Yesu bariki, bariki Yesu bariki, bariki Yesu bariki. Inua Yesu inua, inua Yesu inua, inua Yesu inua, inua Yesu inua, inua Zaka inua, inua Baba inua, inua Zaka inua, inua Yesu inua, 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 inua Yesu inua, inua Yesu inua. Wapi shangwe na vigelegele? Haya, chezea Yesu jamani. Chezea Yesu jamani. Wapi shangwe na vigelegele? Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 tunakupenda. Yawe, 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 yawe. Yawe, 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 yawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kwa majina wale wanijui, naitwa Brother Elijah Kate, nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia imekuwa kipindi kirefu hatujakuwa pamoja, lakini yote namrudishia Mungu shukurani. Maana nimekuwa mzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Si kwa uwezo wa mwanadamu na si kwa nguvu za mwanadamu, bali ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ya tumekuwa na wengi sana ambao wamekuwapitia hiyo kipindi cha corona, na wengine wakaenda, wengine wakalazwa hospitalini.
Amen. Amen.
Lakini nashukuru Mungu maana sisi tuko wazima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ya vile mchungaji amesema, hata mimi nakubaliana na hilo. Tumeinteract na watu wengi wakiwa wagonjwa.
Amen.
Kwamba mahali mimi nafanya kazi huko Western Kenya.
Amen.
Wengi wanachukuliwa na maambulance wanapelekwa.
Amen.
Kesho wanachukuliwa wengine karibu mara 5 kwa siku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mwenye anachukuliwa ulikuwa na yeye.
Amen.
Unajiuliza, kwani mimi nimefanyia Mungu nini?
Amen.
Maana ule amechukuliwa na mimi nikabaki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ule ulinzi ambaye Mungu ameweka kwa wale wanaomwamini kwa haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jisikie ukiwa mahali panapostahili.
Amen.
Ni kwa kujitolea kwa wale. Kuna mtu alisimama mahali kwa pengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichukulie ni kama ni kawaida. Kuna mtu alitumika mahali kwa ajili ya wewe kuwa jinsi ulivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda hujui, lakini kuna mtu.
Yes. Amen.
Kuna mtu mahali.
Amen.
Kuna mtumishi mahali.
Amen.
Alisimama kwa ile pengo, ndio maana ukawa jinsi ulivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja anaitwa Nehemia.
Yes.
Wakati walikuwa wameshikwa mateka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akiwa kule matekani ameshikwa, akawa akiwaza juu ya wale watu wao waliosalia kule nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku moja akatembelewa na wale wa ndugu zake.
Yes.
Akawauliza wale waliosalia, the remnants, wale wa ule mji wa Yerusalemu, wanaendelea namna gani?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alikuwa anataka atumike kwa ajili yao.
Akaambiwa ni huzuni na kilio kule Yerusalemu.
Amen.
Maana ile kuta zilizokuwa zimejengwa zilikuwa zinakaa vizuri, zimebomolewa.
Amen.
Ile lango ambazo zimekuwa zikiulinzi wa ile mji wa Yerusalemu zilichomwa kwa moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaitikia akasema, ninaenda kusimama kwa ile pengo kwa ajili ya ule mji wa Yerusalemu kurudi jinsi unavyostahili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watumishi mahali hapa wanaosimama kwa ajili ya ujenzi wa hii kanisa.
Amen.
Kwa ajili ya ulinzi wako ukiwa mahali pale ulipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kila wakati simamia Mungu, naamini kwamba Mungu ataenda kusimama na hii kanisa na washiriki wote wanaosimama kwa amani na kwa imani kwa hii kanisa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Bishop Elijah, nimeokoka. Yesu ni Bwana na ni msaada wa karibu wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo basi, wewe ambao umeingia kwa ibada ya leo, kuna kitu Mungu anaenda kutenda kwa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Na kuna maisha ya mtu Mungu anaenda kubadilisha siku ya leo, kwa sababu ni jambo nimekuwa naiombea. Kwa sababu alipozaliwa neno la kwanza kutamkiwa ni ya kwamba maisha yake hayatakuja kuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini siri inapofichuliwa huwa imeisha nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio wazazi wa ile boma, nataka nikwambie neema iliyotumika pale ni kwa ajili yako. Na ndio sababu hata siku ya leo unaona kuna mambo yalikuwa yanahangaisha ile familia na hata sasa bado yako. Kisa na maana ni kwa sababu wenye kujenga yale madhabahu hawakukubali kutoka ndani ya moyo yale madhabahu iweze kubomoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu akasema siku ya leo, wewe ambaye uko kwa mwangaza, wewe ndiye Mungu atakayetumia siku ya leo kwa ajili ya kuvunja hizo madhabahu zilizopandwa na mababu na mababu waliotutangulia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukifuatilia boma mingi ziko na historia fulani.
Yeah.
Unapata hii boma iko na historia ya kitu fulani.
Amen.
Hii boma iko na historia ya kitu fulani. Hivyo ndivyo shetani amekuwa akikamata watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo kuna mambo Yesu alisema anaenda kutenda.
Amen.
Tutaenda kuondoka hapa tukiwa viumbe vipya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno ulionenewa wakati ulikuwa unazaliwa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Wakati ulipokatwa kitovu, hapo ndipo ulitenganishwa na mama, na kutoka pale.
Kukunywa ile maziwa ama ile chuma inawekangwa chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo maisha huwa inaanzia. Mara mingi wale mamidwives wanachukuanga watoto wengi hawajaokoka, wengi wako na mambo ya kiunganga uganga ndani. Ndio maana mingi hata ukipata mtu anapo wakati wa kujifungua na kuwa kuna complication kiasi, huwa wanatumika kufungua ule mtu. Kuna mambo wanafanya sarakasi zao, anaweza chukua kamba afunganishe na arudi afungue fungue, na mara unapata ule mtu basi amejifungua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuna mambo ya kiunganga uganga wanafanya, si wote wameokoka, si wote wako upande wa Mungu. Kuna wengi sana. Wakati mtu anazaliwa, anazaliwa na nyota yake. Kila mtu kuzaliwa anazaliwa na nyota yake, na hapo ndipo nyota za watu wengi zimepotelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu labda mahali umezaliwa kuna madhabahu inaongea ya kwamba hii familia isiwahi tokezea kiongozi, isiwahi tokezea mtu mashuhuri, isiwahi tokezea kitu kizuri, isiwahi patikana mambo mazuri. Na wakati unapozaliwa kwa boma iko na madhabahu inaongea kama vile yale madhabahu inasimama kwa anga, na bado kila wakati, kila kona unazoenda yale madhabahu bado inakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo Mungu akanituma akaniambia kwamba anahitaji tubomoe madhabahu zilizotufuata kutoka utotoni, zilizojengwa na wazazi waliotutangulia na kwa maneno watu wa Mungu waliotamkiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuzaliwa ni mara mingi. Kuna watu walizaliwa kwa makanisa fulani, inakuwa ile kanisa ulizaliwa pale, na kuna maangano na kuna mambo fulani yalifanyika kutoka pale, na wakati ulipotoka kwa hiyo misingi, bado ile madhabahu ama yale maroho yakawa yanasimama kwa anga, kwa sababu labda ule kiongozi ama ule mwanzilishi wa ile madhabahu, kwa sababu ulikuwa umezaliwa kwake, kuna mambo fulani alitamka, na yale mambo ikawa katika ulimwengu wa kiroho inafuata, inakufuata, kwa sababu na wewe mahali umezaliwa kuna madhabahu ingine bado inakuandama. Kwa hiyo unapata watu wengi wanaanza kufuatwa na maroho kutoka mahali walizaliwa na mahali walizaliwa kwanza kwenda kwa mahekalu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Lakini Yesu akatumana siku ya leo akasema ya kwamba haijalishi ni wapi, ni wakati wa kuzaliwa kiasili ama ni wakati wa kuzaliwa kiroho, iwe ni maneno gani yaliyonenwa leo, Bwana atayavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iwe ni madhabahu inaweza kuwa inaongea kinyume na maisha yako, kinyume na mafanikio yako. Yesu akasema siku ya leo, hiyo madhabahu yaliyopandwa na mababu leo anaenda kuiondoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Na mtaona vile mambo itabadilika, kwa sababu hapo ndipo Bwana akanipa huo ufunuo. Wakati nilipokuwa nimezama kwa maombi, nikimuuliza Bwana, ni kwa nini watu wangu ulionipa niwaongoze, ninaona kuna hali fulani wanakaa. Bwana akasema ya kwamba wakati madhabahu inapoongea kinyume na mtu, ule mtu ni ngumu sana, ni ngumu sana kufikia malengo yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Lakini leo kuna kitu Mungu anatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wazazi hujenga madhabahu namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, nisomee kitabu kile cha Maombolezo, Lamentation chapter 5 verse 7 to 8. Tuone vile maandiko yanasema. Maombolezo kifungu kile cha 5 mstari wa 7 hadi wa 8, iko after Jeremia.
Maombolezo kifungu cha 5 mstari wa 7 na 8.
Yeah.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Yes.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mmesikia vile Biblia inasema ya kwamba baba zetu waliotutangulia walitenda dhambi na wao hawako washakufa, na baada ya wao kufa, sasa sisi watoto tuliobaki watumwa wanatutawala na hakuna mtu wa kutuokoa na ile shida na yale mapigo ama ile taabu sisi tunaopitia, kwa sababu mababa waliotutangulia hao ndio waliofanya dhambi, walijenga madhabahu kwa boma, walifuata mahali, walifanya mambo ambao hayambatani na sheria za Bwana. Na wao walipokuwa wanaweka hizo kinga kwa boma, ilifika wakati wakakufa wakaondoka. Na wakati walipoondoka, sasa wewe ukabaki mtoto wa hiyo familia, unaitanishwa na hiyo boma ya baba yako, unaitanishwa na hiyo boma ya babu yako, na kuna madhabahu na maangano hao wazazi.
Baba zetu waliotutangulia walitenda dhambi, na siku ya leo wao hawako, na sisi ndio tumebeba maovu yao. Wewe uliye hai ndio unasafa kwa sababu haujui chanzo cha ile shida unayopitia. Kumbe babu yako aliyezaa baba yako ama baba yako mzazi ndiye alisababisha ile mapito unayopitia, kwa sababu wakati walipofanya dhambi wakaleta waganga kwa boma, walikuja wakapanda madhabahu, na wakati waganga walipopanda madhabahu, yale madhabahu kuna vile inaongea, kwa sababu kila wakati shetani kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Na kwa hivyo wakati mganga anapokuja kwa boma, anakuja kupanda vifungo, na mganga huwa anajua nyota. Akiingia kwa boma anaweza tambua watoto watakaozaliwa katika hii boma, kama watakuja kuwa watoto wa kuinuliwa, kama watakuja kuwa watoto wa kubarikiwa, kama watakuja kuwa watoto viongozi. Anaanza kutafuta mbinu vile ataua hizo nyota, na anaweka maagano kwa ile boma. Ile madhabahu wanaopanda katika ile boma anaiamurisha na anaiambia kila wakati iwe inaongea kwa mtoto yote atakayezaliwa kwa hii familia, kama atakuwa na maono, wao wanaua yale maono yake, wanaweka limit katika anga za ile boma. Na ndio sababu unaweza pata mama fulani watoto wote wamesoma vizuri, lakini inafika mahali wakati wa kazi unapata wale watoto zile kazi wanapata ni kazi ambazo haziwezi fanikisha maisha yao. Unapata watoto wanakuwa vizuri, na ikifika zamu ya kuoa ama kuoleka, hapo ndipo sasa shida inaanzia. Kwa hivyo boma mingi Yesu akasema ya kwamba zilipandwa madhabahu na mababa waliotangulia, na sasa wao washakufa wameenda, lakini sisi, mimi na wewe tuliye hai, ndio tumebeba yale maovu yao. Watumwa wanatutawala na hakuna mtu wa kutuokoa. Watumwa ni akina nani? Watumwa ni wakati ambapo umekamatwa mateka na hiyo madhabahu ya mababu. Wakati unapotamani kufanya jambo, ile jambo inashindikana. Mnafanya application kwa kazi, unapata wale ambao wako na chini, grade ya chini ndio wanachukuliwa. Wewe yako iliyo juu unaona unakosa kuchukuliwa. Wakati unatamani jambo fulani, kabla ile jambo ikufikie, ina divert, inaenda mahali pengine. Kisa na maana ni kwa sababu kuna madhabahu inaongea kwa boma yenu ya kwamba hakuna kitu kizuri kitakachofanikiwa kuingia katika hii boma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akasema watoto wengi wamebeba mizigo ambayo si yao. Tunabeba mambo ambayo sio yetu. Chanzo cha mambo tunayopitia ni wazazi waliotutangulia. Biblia imesema ya kwamba walitenda dhambi na wao hawako, washakufa, lakini sisi tulio hai ndio tumebeba maovu yao, kwa sababu wakati mganga anapokuja kwa boma, kile huwa anapanda ni laana, na ile laana inaenda mpaka kizazi cha saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na utapata kwa boma yenu, utapata ile boma wewe vile ulizaliwa ukapata boma ikiwa na hata siku ya leo ndio iko. Ulipata ile kwa boma kukiwa hakuna kitu chochote cha gurudumu. Tukianza na wheelbarrow, tukianza na baiskeli, hizo vitu hukupata kwa boma, na hata siku ya leo iko hivyo hivyo tu. Ulipata ile boma, nyumba ni za nyasi, hata kama zimejengwa kama kantini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hata siku ya leo hizo nyumba ziko hivyo tu. Wakati ndugu anapojaribu kupata kazi, akijijiwa tu na wazo ya kwamba wache nikusanye pesa nianze kujenga kanyumba kangu, hata kama ni karumu moja, ile kazi inakatika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna madhabahu inaongea kwa hiyo boma ya kwamba hakuna kitu kizuri kitakachoingia kwa ile boma. Bwana akanifunulia siri akaniambia, watu wengi ambao boma zao zilijengwa madhabahu na mababu waliotangulia, pale kwa geti ya kuingia kwa boma kuna geti spiritual zimejengwa pale. Zile geti kazi yake ni kuzuia kitu kizuri kisije kikaingia kwa boma na kuachilia vitu vibaya peke yake ndio zinapata nafasi katika ile boma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yesu akasema ya kwamba mababa waliotutangulia walitenda dhambi, walijenga madhabahu, walitumainia mambo ya kidunia, walifanya mambo ya kuwazi, na wao walifika wakati wakakufa, na walipokufa wakaondoka. Wewe ambaye sasa uko hai ukasimama kwa nafasi, kwa sababu unaitanishwa na hiyo boma. Kwa hivyo yale madhabahu yaliyojengwa kinyume na hiyo familia, hata sasa ikawa inaongea kinyume na baraka zako. Na ndio sababu kila wakati unapoona kitu kizuri kinakulenga, ghafla inatendeka jambo, unapata kile ungepokea unakikosa, kina divert, kinaenda kwa mwenzako.
Amen.
Sifa.
Amen.
Watu wengi wamezaliwa kwa hizo misingi na watu wengi hawajui kuvunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Madhabahu haivunjaki na mdomo, na ndiyo sababu Bwana ametumana kwa wiki mbili zimepita, akasema ibada ya siku ya leo haitakuwa ibada ya kawaida. Baada ya kuwafunza kuhusu hii mambo ya madhabahu, tutatumika na Bwana kuvunja madhabahu na tutajengea Mungu madhabahu. Tutajenga madhabahu ya Bwana kwa maisha yetu, madhabahu ambao itasimama kinyume na kila utawala wote wa shetani, kwa sababu baada ya kubomoa madhabahu ya shetani lazima tuyajenge ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa unajiuliza ni kwa nini unaenda mbele hatua tatu, unarudi nyuma hatua mbili. Huyo mtu atafika? Ataweza kufika? Hawezi akafika, kwa sababu kuna wingu limit katika anga. Walisema hamtapita mahali fulani, walichota mchanga. Madhabahu yaliyopandwa kwa ile boma, ilitabiriwa ya kwamba mtoto yote ambaye atazaliwa kwa hiyo familia na hata atakapokuwa mtu mzima, kitu chochote atakachoanzisha ambacho kinaweza fanikisha maisha yao, akianzisha kisikuwa kinafika mwisho, na anachukua mti anakatanisha. Ndio sababu unaona watu wengi sana wakianza mambo haikamiliki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaanza masomo inakatikia katikati.
Amen.
Unaanza ndoa inakatikia katikati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaanza process fulani, jambo mradi wowote, unaanza mambo fulani, unajipata ile mambo haisongi, mahali imefika inakwama. Kisa na maana ni kwa sababu wanasema hakuna kupita hapo. Leo Yesu ametumana hizo vikingi ziondoke.
Amen.
Tupenye tufikie haki yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Siri ikifichuliwa, wapendwa, huwa imeisha nguvu.
Amen.
Kuna wakati kwetu kulikuwa na madhabahu ya ukitafuta kitu lazima kipotee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa hata nikiwa mchungaji, ndiposa nikuja kutambua kuna madhabahu inaongea kwa boma. Nikaona kuna mambo tukifanya, kwa mfano nikinunua mbuzi niende niweke kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Unashtukia hata kama ni sister yako mmezaliwa tumbo moja, zile mifugo anaenda anauza na anatumia pesa na hakuambii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikafanya mara ya kwanza, mara ya pili, nikaambia pastor, hii si bure. Ile madhabahu tangia mwanzo nikiwa utotoni, nilikuwa naona baba akijaribu kufanya kitu kizuri, wakati ananunua kitu lakini ananyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikaona hiyo madhabahu bado imesimama kwa anga, na nikaenda hiyo nikatoa sadaka ya kukataana na kuibiwa mali yangu na kuibiwa vitu vyetu, na kutoka siku hiyo Yesu akasimama kwa nafasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Nataka tuone mtumishi mmoja kwa Biblia ambaye alikuwa anatumika na Mungu, ndio uelewe hata watumishi pasipo kuvunjiwa hizo madhabahu ama hizo madhabahu ama pasipo kutoa hiyo sadaka ya kuvunjiwa madhabahu. So, nilikuwa nimeombewa mambo ya kuvunjiwa madhabahu siku mingi, lakini sikuwa natoa sadaka. So sikuwa naelewa. Tulikuwa nasikia leo ni ibada ya kuvunja madhabahu, tunavunja, tunatoka tunaenda nyumbani tukisema imeisha. Wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Madhabahu iwe ya shetani, iwe ya Mungu, hujengwa na sadaka.
Amen.
Na inabomolewa na sadaka.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Sasa hapo ndipo tulikuwa tunakosea mtihani, kwa sababu naye aliyekuwa ananiongoza tuvunje haya madhabahu hakuwa na huo ufunuo. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kama kawaida na tunasema imeisha, lakini unapata kile mmesema kimeisha kinarudi kukufuatilia, kwa sababu matunda haiwezi kaa peke yake kwa mti, lazima ishikilie kwa kabranch.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Lazima hiyo matunda ishikilie mahali. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba maombi ambao hakuna mahali ya kushikilia. Ni kweli tunaambiwa tumevunja madhabahu, ni sawa, lakini yale maombi hakuna mahali yanashikilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nilipopata ufunuo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja mashuhuri sana kwa hapa Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nilijiunganisha naye kwa ajili ya kuvunja hizo madhabahu, na baada ya kufanya vile ninaona Bwana akiwa mwaminifu.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kwa kutoa sadaka ya kuvunja madhabahu, hiyo sadaka iko na power, na chochote kimetolewa sadaka, umevunja hizo madhabahu, haiwezi kainuka tena, kwa sababu ile sadaka itakuwa inaongea kwa ajili ya madhabahu.
Amen.
Itakuwa inapiga hiyo madhabahu kuinuka tena.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, nisomee kitabu kile cha Chapter 6 verse 25. Tuone vile mambo inasema ama maandiko inavyosema, na Mungu atatubariki.
Waamuzi kifungu cha 6 na mstari wa 25.
Inasema nini, mtumishi wa Bwana?
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Umesikia vile maandiko inasema? Huyu alikuwa ni mtumishi wa Bwana kwa jina Gideoni. Na Gideoni baba yake alikuwa anaitwa Joashi. Na maandiko inasema ya kwamba Gideoni walikuwa ako upande wa wana wa Israeli, alikuwa anasiaga ngano, na Mungu akamchagua kutoka pale kwa ajili ya kutetea wana wa Israeli, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba ilifika wakati ikakuwa wana wa Israeli wakipanda mimea kwa shamba, wana wa Amaleki na wale wa Amori wanaachilia mifugo zao zinaenda kushambulia yale mashamba ya wana wa Israeli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na Mungu akamteua Gideoni kwa sababu Gideoni alikuwa ni shujaa wa vita, na maandiko inasema ya kwamba wakati Gideoni alipochaguliwa na Bwana kwa ajili ya, lakini vile walienda kupigana wale wana wa Israeli wakashambuliwa na wale wa Amaleki, na hapo ndipo Gideoni akarudia Mungu, akauliza Mungu, kwa nini umeniteua kuwa kiongozi?
Amen.
Niongoze hawa watu ili yake tunapoenda vita tunapigwa na maadui zetu. Hapo ndipo Mungu akamwambia Gideoni, tazama mahali wewe umezaliwa, baba yako amesimamisha madhabahu ya Baali, na hapo ndipo shetani amekuwa akipitia, na ndio sababu unaona mkienda vita mnapigwa na wale maadui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Gideoni ikakuwa baba yake amesimamisha madhabahu, alikuwa amejenga madhabahu ya Baali na akasimamisha sanamu ilikuwa inaitwa Ashera, ile ambao walikuwa wanaenda kuinamia. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwamrisha Gideoni, kwa sababu Gideoni alikuwa na kilio, kila wanapoenda vita wanapigwa, na si kana kwamba Mungu hakuwa amemchagua. Mungu alikuwa anamchagua, lakini alikuwa anajua ya kwamba akimweka hiyo position ya uongozi, hapo ndipo atakuwa karibu na Mungu, na mambo fulani Mungu ataanza kumfunulia ili avunje madhabahu yaliyojengwa na baba yake waweze kupata ushindi ya kupiga wana wa Amaleki na Waamori.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Mungu amepeana mfano ndio ujiulize, kwa nini umeokoka, umekaa kwa wokovu hiyo miaka yote na bado kuna mambo inakufuata. Huyu alikuwa kiongozi Gideoni, aliteuliwa na Bwana, lakini akienda vita walikuwa wanapigwa. Kwa sababu gani? Kwa boma yao mahali amezaliwa, baba yake Joashi alikuwa amesimamisha madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa amesimamisha madhabahu. So kila wanapoenda kupigana na wale wale Waamaleki, na kwa sababu na wao walikuwa wanaamini hizo bahari, na kwa nyumba ya Gideoni kuna bahari. Sasa ilikuwa ni ngumu sana Gideoni kupigana na ule ufalme, kwa sababu hata kwao ule ufalme umesimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwamrisha Gideoni, akamwambia nenda kwa nyumba ya baba yako ukachukue ng'ombe wangapi? Ng'ombe wawili wa miaka 7 7. Ng'ombe huyu wa kwanza utakuja kufanya nini? Tusome hapa tena, mtumishi wa Bwana. Hiyo tu Judges chapter 6 verse 25. Tuone vile maandiko yanasema.
Ikawa siku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaamrishwa, akaambiwa chukua ng'ombe ya baba yako uende ukanijengea madhabahu, ukaitoe hiyo sadaka, hiyo ng'ombe ukaitoe sadaka kwa madhabahu, sadaka ya kuteketezwa, ndio uangushe madhabahu ya Baali na ile Ashera baba yako aliyosimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Baada ya Gideoni kwenda kutoa hiyo sadaka kwa madhabahu, aliwekelea juu ya madhabahu sadaka. Wakati huo walikuwa wanachoma ng'ombe, na wakati moshi inapopanda juu inakuwa ni kama manukato, ile sadaka inapendeza Bwana. Maandiko inasema ya kwamba wakati Gideoni alipochukua hiyo sadaka kama vile Mungu alivyomwamrisha, na akaibeba akapeleka kwa madhabahu, Biblia inasema ya kwamba wakati alipoanza kuiteketeza yale madhabahu ya baba yake ya Baali na ile Baba yake alikuwa ameijenga iliweza kuvunjika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ibada ya kubomoa madhabahu inakuanga na special offering, inaandamana na hiyo sadaka, inaandamana na hiyo ibada ya kuvunja madhabahu. Nimesema ya kwamba madhabahu hujengwa kwa kutoa sadaka, iwe upande wa shetani ama upande wa Mungu. Hii madhabahu tulipoijenga niliitolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilitoa sadaka ya 20,000 mlimani, 20,000, nikafanya dedication sadaka ya madhabahu. Ndio yale matamshi niliyonena hapo tukiwa na pastor Yesu aweze kuyafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unapomuinulia Bwana madhabahu lazima uyatolee sadaka. Unapovunja madhabahu ya shetani, vile vile huwa inavunjwa kwa kutolewa Bwana sadaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umesikia vile maandiko yamesema ya kwamba Gideoni akaambiwa na baba yake, wewe unaniuliza ni kwa nini tukienda vita tunapigwa na maadui, na wewe boma yenu mahali umezaliwa baba yako Yoashi alijenga madhabahu ya Baali, na hiyo na akarudi akasimamisha sanamu ya Ashera, na hizo sanamu na hizo bahari ndio zinapigana na wewe. Hauwezi enda kumkemea shetani atoke nje ili yake kwa boma amekaa. Ndio sababu unasikia watumishi wengi wakienda huduma za boma kwa boma, kama hawana hicho kipawa cha kuvunja madhabahu, mara mingi wao wanashikwa na wazimu, ama kama wanaendanga mtu na bibi yake, wakija harusi inavunjika, hiyo ndoa inavunjika.
Amen.
Kila mtu anaweka nguo yake karatasi na chui. Nachukua ile paper bag ya shilingi 20, naweka nguo zangu 10 kama 5. Chui. Pastor naye anachukua zake anaweka chui. Kila mtu anaenda kivyake. Mwambie wewe enda, kila mtu mnarushiana mikono. Shauri yako na wewe shauri yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Imekuwa ikifanyika hivyo. Kuna huduma tulienda mahali pale Katoloni, tukaenda kwa boma ambayo ilikuwa na mapepo, ilikuwa inaongea kama watu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pastor walienda kuomba na bibi yake, vile waliingia tu hivi wakawekelea Biblia. Mahali waliwekelea Biblia, salamu ya kwanza ilikuwa ni mawe. Pastor vile aliinua mkono aombe, aliposema Baba kwa jina la Yesu, mawe kwa kufungua macho. Mkiweka pande nyingine mawe kwa, wakaona hapana, Biblia walifuatishwa kwa barabara. Unafikiri ilikuwa salama? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Na kile kinakupiga mawe ukiona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kukaitwa mwingine, wakaenda. Vile tu walikanyaga kwa boma, wakati watu wanangojea sasa waambiwe sasa jipangeni tuanze kuhubiri. Akaanza kuona pastor amefungua koti, akatoa koti, akatoa shati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi yake naye vile vile, wote nguo akakelewa kichwa. Na wakienda akisema Kenya ni yao. Tayari wazimu imewapata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Madhabahu ya shetani inahitajika ukiwa na mamlaka ya kuivunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sababu Bwana amenipa huo uwezo wa kuvunja madhabahu ya shetani, siku ya leo kuna madhabahu itatuondokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukifuatilia kwa boma yenu kuna historia ya magonjwa, pressure, kisukari, kansa, ukimwi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapata magonjwa fani fani kama growth, stroke, magonjwa ambayo hayana tiba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe ulikuwa na hiyo ugonjwa wa kifua kikuu, ikaja ikapata mtoto wa sister yako, ikapata mtoto wa brother yako, mamako mzazi alikuwa nao. Unapata kuna kitu fulani kinaandamana, kuna roho fulani inatembea kwa hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo wewe ndio utakaosimama kwa niaba ya familia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo roho ya magonjwa ya kusukumwa na kupandwa, leo tutasimama kwa nafasi na itaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Biblia inasema ya kwamba kila pando Mungu hakupanda ni ya kung'olewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Gideoni akazaliwa kwa boma iko na madhabahu.
Amen.
Madhabahu yaliyojengwa na baba yake Joashi. Ikafika mahali Mungu akamwambia, toka uende ukanitolee sadaka ya kuteketeza kwa madhabahu, ili ukavunje madhabahu yaliyojengwa na baba yako Joashi.
Amen.
Na baada ya kutoa ile sadaka, madhabahu ilivunjika.
Amen.
Kumbukeni Biblia imesema ya kwamba baba zetu waliotutangulia walifanya dhambi na wao hawako, na leo hii sisi tulio hai ndio tumebeba hiyo maovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Historia za boma Historia za boma, ukifuatilia sana historia za boma za watu wengi, si historia mzuri, sio historia mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miaka ya kuishi ni 70, ukiwa na nguvu ni 80. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unapata vifo mingi zinafanyika kwa boma ni za watu wako below hiyo miaka 70, ambapo maandiko inasema miaka yetu ya kuishi ni 70, na ukiwa na nguvu miaka 80 na hata kuendelea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Lakini unapata kwa sababu kwa boma kuna madhabahu inaongea, unapata kuna zile vifo za premature death. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapata mtoto mdogo anaaga. Unapata ya kwamba katika familia watu wanaenda pasipo kufikisha ule umri ambao Bwana ameandika kwa Biblia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Wapendwa, siku ya leo Yesu akasema anataka tukataane na chochote ambacho unajua kinaweza kuwa kinafanya kazi kutoka mahali umezaliwa.
Amen.
Kwa sababu kila mtu anaelewa vizuri historia ya boma yao. Mimi nimewaeleza kwetu vile ilikuwa, na wakati nilisimama kwa nafasi, Yesu akaondoa hiyo roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilipookoka boma yetu haikuwa nzuri, kulikuwa kubaya, kulikuwa na roho ya ukaufu, ilikuwa hakuna kitu kinaweza simama kwa ile boma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nilipookoka, hiyo ndio roho nilikatana nao, nikasema roho ya ukaufu kwa familia yetu nimeikataa. Nikasema hata kama nimepata hii boma ikiwa masikini, sasa kuanzia kwangu boma ibadilike iwe ya kutajirika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujue ya kwamba uko na power kwa kinywa chako kujiamulia mambo, na ukiamini Bwana Yesu anayafuatilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni madhabahu gani? Ukifanya utafiti unaangalia, angalia mabrother zako, angalia masista wako, angalia hata maanti na maangozi wako. Ukitaka kujua madhabahu vile anafanya kazi, wewe wacha wewe sasa umeokoka, angalia hao watu wa dunia, uone vile wameshambuliwa na shetani, uone vile mambo fulani imekwama kwao. Sasa Yesu anataka leo wewe usimame kwa nafasi kwa niaba ya boma mzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mtaanza kuona vitu zikiondoka polepole.
Amen.
Mambo yakiondoka tu yale yako yanafaa, utaona tu ikiondoka peke yake.
Amen.
Peke yake, peke yake. Ndio kujua kwamba Mungu ako na uwezo wa kufungua watu wake.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu anaelewa vizuri boma yao. Ulikuwa katika mazingira gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu katika hiyo mazingira umekuwa, watu wengi vile walipata boma zao zikiwa, hata leo hii watoto wao walipata hiyo boma ikiwa vile vile. Wewe ulipata, ulizaliwa ukapata boma ikiwa hali fulani, na wewe ukaoa ama ukaoleka na ukapata watoto, na bado iko vile vile tu ulipata ulipozaliwa. Hata watoto wako wamekuja kuipata kwa hiyo hali. Hiyo ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Shetani hana nafasi tena.
Amen.
Siri ikifichuliwa uwe imesha nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo uko na uwezo wa kubomoa madhabahu ya shetani. Tukitolea Bwana ile sanamu bahari, na akasimamisha sanamu ilikuwa inaitwa Ashera ambayo ndiye alikuwa anaenda kuitumia kuiabudu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini baada ya Mungu kumwamrisha ya kwamba aende kwa baba yake achukue ng'ombe wawili, ng'ombe mmoja atatumika kubomoa hiyo madhabahu, na baada ya hiyo, kwa hiyo ng'ombe ilikuwa inajulikana ng'ombe ya mapepo, ng'ombe ya uchawi, arudi apande madhabahu, hainue madhabahu ya Mungu kwa hiyo boma itakaobadilisha historia hiyo mji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomee Judges chapter 6 verse 26. Tuone vile maandiko yanasema. Baada ya kubomoa madhabahu huwa kuna kujenga tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukibomoa madhabahu ya umasikini, jenga madhabahu ya utajiri. Ukibomoa madhabahu ya kukataliwa, jenga madhabahu ya kukubaliwa. Ukibomoa madhabahu ya ukaufu, tabiria, jenga madhabahu ya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Wacha tuone mtumishi wa Mungu baada ya kubomoa madhabahu ya baba yake, na nimesema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi na wao hawako.
Lakini maovu yao yanatufuata sisi. Sisi ndio tunateseka kwa sababu ya kile baba alifanya. Kama vile Gideoni alikuwa anateseka kwa sababu ya madhabahu yaliyopandwa na baba yake Joashi. Lakini baada ya Mungu kumfunulia hiyo siri, akamwambia sasa, mtumishi wangu Gideoni, nataka ukachukue sadaka ng'ombe wawili wa baba yako, uende ukanitolee sadaka hii moja kwa ajili ya kubomoa madhabahu ya baba yako na kuvunja ile Ashera aliyosimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha tuone kutoka hapo kitu gani kilifanyika. Mtumishi wa Bwana, tusomee hiyo Judges chapter 6 verse 26, tuone vile maandiko inavyosema.
Waamuzi 6:26. Kamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukatoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Mmesikia vile Biblia inasema baada ya Joshua ya mtumishi wa Bwana Gideoni kubomoa madhabahu yaliyokuwa ya baba yake Joashi, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akarudi tena akamwambia, kwa sababu alimwambia achukue ng'ombe wawili wa umri wa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Ng'ombe ya miaka 7 ni ng'ombe nzuri, na kaamrishwa hivyo, akanichukulie, ukachukua hao ng'ombe wawili wa miaka 7 7, na utakapowachukua hii moja wekelea kwa madhabahu, teketeza, itumiki kubomoa madhabahu ya Baali iliyojengwa na baba yako Joashi, na urudi tena uchukue ng'ombe ya pili uniinulie madhabahu, unitolee sadaka ya kuniinulia madhabahu katika hiyo ng'ombe iliyokuwa imepandwa madhabahu ya Baali na baba yako, na wewe uinue madhabahu hapo. Madhabahu itakuwa inaongea ukuu wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo tutabomoa madhabahu ya shetani na kujenga madhabahu inayoongea ukuu wa Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Yes.
Na kama ni kufanikiwa, wapendwa, tutafanikiwa.
Amen. Yes.
Hii kung'ang'ana itaondoka katika anga zetu, na Bwana Yesu atasimama na ataonekana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna siri ya kujengea Bwana madhabahu.
Amen. Yes.
Unabomoa madhabahu ya shetani na unajenga madhabahu inaongea kuhusu ukuu wa Bwana. Madhabahu utakaobomoa ni ile inapigana na haki yako na mafanikio yako, na ile utakaojenga ni ile itakaosimama kwa nafasi ya kushindania wewe ufikie malengo yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wako na madhabahu, akishika kitu lazima kivunjike, hata kama ni glass kama hii, akishika tu hivi itaanguka ivunjike.
Amen.
Kuna watu wako na hiyo maroho ya hiyo, yaani maroho iliwafuata na wao hawajui.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Akiweka chakula kwa jiko, hata akipunguza moto lazima iungue. Kila siku hiyo nyumba lazima kuwe na kelele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sababu mikono yake, mikono iko na hiyo maroho.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Hata ile siku atapika chakula ijaungua, ni ile atakaa hapo mpaka apunguze moto kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kuna watu wako na mikono ikishika kitu lazima iharibike.
Amen.
Lazima.
Yes.
Hata akinunua soda akishika tu itakuwa flat. Na mwenyewe amekupelekea mzuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wamekamatwa, watu wamefungwa kupita kwa madhabahu yaliyojengwa na mababa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Lakini siku ya leo kuna mahali Mungu atatuweka.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kuna madhabahu huandamana hivi. Baba yako aliuliwa na kujinyonga. Unapata brother yako alijinyonga. Mtoto wa sister yako alijinyonga. Mtu mwingine wa ukoo wa huo wenu alijinyonga. Unapata kuna madhabahu ya aina hiyo kwa familia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama ni ugonjwa wa sukari, unapata kutoka brother wa kwanza mpaka ule mdogo, wote kama watu sita familia moja, wote wanakunywa dawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Hizo madhabahu ndio siku ya leo tunabomoa.
Yes.
Yesu anataka tusimame kwa niaba ya wengine.
Amen.
Psalms 94 verse 16 inauliza kwamba ni nani atakayesimama juu yangu, juu ya wale watendao dhambi? Nani atakayenisaidia kwa ajili yao? Wacha kuwe mmoja katika wale Mungu atakayetumia leo.
Amen.
Tutakaposimama Mungu akatukuze na kuonekana.
Amen.
Bwana Yesu.
Sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumjengea Bwana madhabahu.
Amen.
Kuna umuhimu wa kuinulia Bwana madhabahu. Na ndio ninasema ya kwamba unaweza bomoa madhabahu ya shetani inayokufuata na ujijengee madhabahu itakayoongea mema kwa ajili ya maisha yako. Nataka tuone mtumishi mmoja kwa Biblia ambaye alitumika kuinulia Bwana madhabahu kwa sababu ya hali fulani.
Amen.
Hata wewe mwenyewe mboma yenu ile hali inapitia, wewe ambao uko kwa mwangaza unaweza tumika na Bwana umuinulie Mungu madhabahu itakayoongea kwa ajili ya familia yenu. Biblia inasema ya kwamba Mithali 11:11 inasema mji utukuzwa kwa ajili ya mwenye haki mmoja. Hivyo basi kupita kwako wewe peke yako, Yesu ako na uwezo wa akutumie boma mzima ifunguliwe.
Amen.
Hapa kuna watu walitumika wao, boma zao zikaokoka, familia, masista, mabradha wote wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wako hapa walitumika na Mungu, walisimama kwa nafasi, wakainulia Bwana madhabahu, wakatolea Bwana sadaka, wakamwambia hii sadaka naomba ikaongee kwa ajili ya brother zangu, masista wangu na hata mawake wa brother zangu. Hii sadaka ikaongee, nimejengea Bwana madhabahu, nimemuinulia hii madhabahu, nimekataa vita, malumbano, nimekataa shida kwa familia yetu. Na leo hii umoja, amani, upendo ulipatikana kwa hizo boma.
Amen.
Yesu anaweza kukutumia wewe, maisha ibadilike kwa maisha yako, kwa boma yenu.
Yes. Amen. Amen.
Hata kama mzee ni mang'aa, Yesu ako na uwezo akutumia wewe, uinulie Bwana sadaka, uinulie Bwana madhabahu, iongee kwa ajili ya ndoa yako, na mzee abadilike na kwake.
Amen.
Inawezekana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
2 Samuel chapter 24 verse 18 to 25. Somee maandiko mtumishi wa Bwana. Tuone mtumishi mmoja aliinulia Bwana Yesu madhabahu. Alimuinulia madhabahu kwa sababu ya mambo fulani ilikuwa inafuatilia mji, na Yesu akatenda.
Samueli wa pili kifungu cha 24 kuanzia mstari wa 18 na 25.
Yes. Inasema nini?
Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea neno wa Gadi kama Bwana alivyoamuru. Huyu Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifurifuri hata nchi. Arauna akasema, Bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, Bwana wangu mfalme akitwae atolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena na vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa mzigo wa ngamia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupulia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mumeona vile hiyo maandiko imesema hiyo Samueli wa pili kifungu cha 24 mstari wa 18 hadi wa 25, vile Daudi mfalme alipotokezewa na Mungu na akamwambia, ninakutuma uende kwa Arauna, uende pale, nataka ukaniinulie madhabahu, kwa sababu ile nchi ilikuwa inateseka kwa sababu ya ukame. Tauni ndio inaitwa njaa, kulikuwa na njaa katika ule mji. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati Daudi alipotoka baada ya kusikia sauti ya Mungu, akaenda pale kwa Arauna. Biblia inasema ya kwamba wakati Arauna alipoona Daudi aliweza kushangaa, mfalme kwa nini ameamua kuja huku kwangu? Baada ya Daudi kuja kumweleza yale mambo Mungu amemtuma kwake, Biblia inasema ya kwamba Arauna Raia na hiyo neno mfalme Mungu aliyomwamrisha akuje kujenga madhabahu, akuje kuinulia Mungu madhabahu katika huo mji ambao Arauna alikuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ilifika mahali sasa ule Arauna akaambia mfalme Daudi ya kwamba sasa zile ng'ombe Mungu amekwambia mbili utakazomtolea sadaka za kuteketezwa, mimi ndio nitakaozitoa, na vyombo vya kutumikia kufanya hiyo mambo mimi ndio nitakaofanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Ikawa Daudi alitumwa na Mungu aende akamuinulia madhabahu, lakini ona pale sasa Arauna anasema mimi ndio nitatoa hizo ng'ombe ili uweze kumjengea Mungu madhabahu. Daudi akakataa, akamwambia kwamba na mimi siwezi mjengea Mungu madhabahu isiyo ni gharimu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Akasema hawezi kubali kumjengea Bwana madhabahu isiyo mgharimu kitu, kumaanisha ya kwamba kama angepokea zile ng'ombe mbili Arauna alimupa, inamaanisha ya kwamba basi ile madhabahu angeinulia Mungu haingekuwa na uzito. Lakini kama yeye ndiye atakayegharamika kwa ajili ya kujengea Bwana madhabahu, ile madhabahu itakuwa amegharamikia.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zikitolewa kwa Mungu zilikuwa zinaenda zinachomwa, na wakati ile moshi inapopaa juu, sasa zinatambulikana Mungu amezipokea na Mungu anajitukuza kupita kwa hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini siku ya leo hatufanyi hivyo, hatutoi hizo za aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Madhabahu iliyoongea kinyume nawe leo itatuondokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe ilijengwa kupita kwa damu, kwa mchanga, na waliojenga wako hai ama walikufa, leo itabomoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuhusu maneno, wale watu unaelewa maneno wakati wanapozaliwa. Mtumishi wa Bwana nisomea kitabu cha Exodus chapter 1 verse 15 to 20. Tuone vile Biblia inasema. Sababu Yesu alisema yote mbili atang'oa pamoja, yote mbili itaondoka pamoja, na Mungu atajitukuza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu atajitukuza.
Amen. Kutoka kifungu cha kwanza mstari wa 15 hadi 20. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Ibrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muoweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama alivyoamriwa na huyu mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia mfalme, ni kwa sababu hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, nao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu alikuwa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alitoa amri juu ya wale wa mama wa Ibrania. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ya kwamba wakati watakapokuwa wale wa mama wanajifungua watoto viumbe wa kiume, wawe wanawaua, lakini kama watakuwa wanajifungua watoto wa kike wasiwaue, wawaweke wakiwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuelezea umuhimu wakati mtoto anapozaliwa, yale maneno huenda ikawa ameyapata yalinenwa kinyume na yeye hata kabla hajazaliwa. Hawa watoto walikuwa wajazaliwa, lakini amri ikatoka kwa mfalme. Na nataka mtambue wapendwa, wafalme wanakuanga na power kwa vinywa vyao. Mfalme akilaani, ndio nasikia mara mingi ukisikia mamluki wamepamia kama taifa la Kenya, utasikia mfalme wa taifa la Kenya anasema nimelaani hicho kitendo. Kwa hakika hiyo neno huwa anatamka, waliochangia kufanya hivyo wanaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, kwa sababu mfalme ndiye alitamka na ako na power kwa kinywa chake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kuongezeka. Kumbukeni ya kwamba alikuwa ni mfalme wa Misri na alikuwa hataki wana wa Israeli waongezeke. Hivyo basi alikuwa anajua kwamba wale watoto vijana watakapozaliwa jeshi itazidi kuongezeka na itafika mahali walemewe wana wa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akatoa hiyo amri, akaambia wale wadada wawili ambao walikuwa midwives. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa midwives, Biblia Kizungu inasema hivyo. Hao midwives ambao ni Shifra na Pua, wakapewa amri, wakaambiwa kwamba kijana yote ama mtoto wote atakayezaliwa hapa akiwa mwanamume muwe mnamuua. Ni sawa, ndio wale mamidwives. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawa midwives walipokuwa wanapokea wale wadada ama wale watoto, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Walipokuwa wanapokea wale watoto, hata kama hawakuwaua, waliwahifadhi hai kwa sababu walikuwa wanajua Mungu. Lakini neno iliyokuwa imenenwa na mfalme ya kwamba watoto wote wa kiume watakuwa wanauliwa, hiyo neno ilibaki bado inafuatana na wale watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maandiko inasema ya kwamba hicho kizazi hata kama walikaa hai, hata kama walibaki kuwa hai, hata kama wale mamidwives waliwahifadhi wakakosa kuwaua, lakini hicho kizazi hakikuenda sana, kilianza kukufa moja baada ya mwingine, kwa sababu sauti ya neno mfalme aliyotoa kwa kinywa chake ni ya kwamba watoto watakaozaliwa kwa hii, watakaozaliwa wanaume msiwaweke hai, muwaue. Hivyo ndivyo watu wengi wamezaliwa boma ambazo zilinenewa maneno. Hii boma isiwahi ingia digrii. Ni kweli mtoto atakuwa mwerevu from class 1 mpaka class 8, anatoka form 1 mpaka form 4, akiwa mpaka form 3 akiwa sawa kabisa, lakini tu once ameingia form 4 ndio sasa cross unapata pale sasa shetani anamuingia, anaingizwa kwa mihadarati.
Amen.
Unapata sasa ule mtoto ameanza kudrop, vile alikuwa anaendelea na masomo anaanza kushuka kushuka, kitambo kuja kufanya form 4 anapata E. Ethewa Esther endie endau ewe enoke ewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amen.
Sasa ukipata hii utaenda university. Yeah? Utaweza enda? Ah, tuongee ukweli. Yeah?
Haiwezi.
Hii. Ewe Elijah endie endau ewe enoke ewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapata si kana kwamba ule mtoto alikuwa mjinga. Mtoto amekuwa katika hali ya mazingira mazuri, lakini kabla azaliwe kuna neno ilitamkwa. Hiyo ngoma ilisemekana isiwahi onekana kitu kizuri, isiwahi onekana harusi, isiwahi onekana baraka yoyote nzuri inaweza furahishwa na watu. Na mtoto anazaliwa kwa mazingira ya hiyo ngoma. Wakati anapozaliwa na anapata yale maneno yamesimama kwa anga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa kuinulia Mungu madhabahu na utamke mambo fulani, hayo mambo Mungu huwafuatilia. Ndio sababu hii kanisa haiwezi isha.
Amen.
Haiwezi.
Amen.
Sadaka tuliyotoa sitasahau, tulikuwa pale, kuna maneno tuliongea, tukaambia Bwana, tunaomba hii sadaka hii madhabahu tumekuinulia, kupita kwa hiyo sadaka tumeendelea kwa madhabahu, iongee kwa ajili ya huduma.
Amen.
Pigania hii huduma, watakaojiinua hata kama ni milioni 1 washikane mikono kushambulia hii madhabahu. Ile sadaka tuliyotolea madhabahu inaongea hata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mpaka wale washirika ninaongoza wote tuliwanenea hapo, hiyo sadaka inawaongelelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio sababu si rahisi kupata mshirika kwa huu mwavuli, anaweza patwa na ajali.
Amen.
Not unless aondoke. Na akiondoka sasa anaenda kuingia mahali wewe huwezi jua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wengine wakiondoka wanaenda wakiwa na kayamba mingi, shetani anapata nafasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walio chini ya Rescue Center wako out of danger.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala au kuoshwa kwa maji usafisho, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Umesikia vile Biblia imesema? Hiyo ni Ezekieli nabii wa Mungu alitumwa na Mungu kwa ajili ya watu walikuwa wanaishi Yerusalemu, ambao baada ya kutoka Misri walipoingia pale, wale wadada na wale wanaume walijichanganya, wakasahau na mahali Mungu amewatoa. Hivyo basi walipopata wale watoto.
Ishiwa na nguvu, ondoka, achilia maisha yake. Lazima uondoke, lazima uondoke. Lazima uondoke, lazima uondoke, lazima uondoke. Ondoka ndani yake, achilia maisha yake. Ninavunja madhabahu, ninavunja maagano kwa jina la Yesu. Riba baba baba baba. Ishiwa na nguvu, pepo mchafu, hakuna kufunga tena, hakuna kufunga baraka zake. Ishiwa na nguvu, hauna uwezo tena. I destroy your kingdom kwa jina la Yesu. Ninavunja mikataba, ninavunja maagano. Ishiwa na nguvu, mapepo wabaya, hamuna uwezo tena. Ninaharibu kazi ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. I destroy every power in satanic kingdom kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja madhabahu, ninavunja maagano kwa jina la Yesu Kristo. Shh, ondoka, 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 ondoka. Achilia maisha yake, achilia tumbo lake kwa jina la Yesu. Achilia tumbo lake, lazima uondoke, lazima uondoke leo. Shetani hauna uwezo tena, ninavunja mikataba. Shh, ondoka, achilia maisha yake, mwachilie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka, achilia, achilia, ondoka kwa tumbo lake, achilia tumbo lake, chomeka, riba baba baba baba. Nasabaria moto, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo kwa tumbo, chomeka, riba baba baba, chomeka sasa, changanyikiwa, teketea sasa, teketea, teketea kwa jina la Yesu, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, riba baba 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 baba. Ishiwa na nguvu, pepo mchafu, pelekeni kwa mbele, pelekeni kwa mbele, pelekeni kwa mbele, peleka kwa mbele, changanyikiwa, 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 changanyikiwa. Hauna uwezo tena. Shetani hauna mamlaka tena. Ninavunja madhabahu, ninavunja maagano kwa jina la Yesu Kristo. Naharibu kazi ya shetani, ninavunja kila mikataba. Hiyo sadaka ndiyo inaongea, inaongea kwa maisha yako. Lazima uondoke kwa hiyo segi, lazima uondoke kwa hiyo segi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaitisha moto zaidi. Chomeka, toa kwa tumbo lake, toa, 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 toa hiyo iliyo kwa tumbo lake kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja mikataba, ninavunja maagano. Shetani hauna uwezo tena, hauna mamlaka tena. Ninavunja kila covenant. Shh, touch, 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 touch. Shh, chomeka, toa, toa sasa, toa, fungua tumbo lake, fungua tumbo lake. Na wewe miscarriage. Shh, touch, miscarriage. Hauna uwezo tena. Riba baba baba baba, riba baba baba baba. Shh, isiwe na nguvu, hauna uwezo tena. Shetani, I destroy your kingdom kwa jina la Yesu Kristo. Touch. Natamka kufunguliwa kwa ajili ya maisha ya dada unconditionally. Natamka uhuru wa maisha yake kwa jina la Yesu. Naomba nakuamini, total deliverance. Natamka kufunguliwa kwa ajili ya udada, total touch, total deliverance. Nimetamka kufunguliwa kwa ajili ya udada unconditionally kwa jina la Yesu Kristo, total deliverance. Funguliwa sasa kwa jina la Yesu. Shetani, you are powerless, hauna uwezo tena. Madhabahu imeongea, sadaka imeongea ya kwamba hakuna silaha itakayoandaliwa tena na shetani ipate nafasi kwa maisha yetu. Hakuna. Hiyo sadaka inaongea, inaongea kwa maisha yako. Hata kama mahali walikufunga, walitumia minyororo, lazima Mungu aonekane kwa utukufu wa Bwana. Sadaka inaongea, bado iko kwa madhabahu inaongea. Wakati Yesu alipomwosoa sadaka, Biblia inasema ya kwamba alishuka chini pale kusimuni na akachukua funguo za mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua funguo za mamlaka. Siku ya leo Bwana amekuja kutukabidhi mamlaka. Kilichoibiwa na shetani
Yes.
hakina uwezo tena.
Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
There is power, power.
In the name of Jesus. There is power, power,
Check.
Imefungiwa.
Yes.
Nimeharibu amani mahali huyo mzee hako akose amani kabisa mpaka arudi kwa nyumba yake.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. In the name of
Haya, ndio huyo. Ndio huyo sasa. Haya, pokea mzee. Pokea sasa, ndio huyo. Kwa jina la Yesu. Pokea mzee. Hata wako alienda, hata huyo, hata hii ilienda, hata hii ilizuia mzee. Hata hii ilizuia mzee. Haya, pokea mzee. Pokea mzee sasa. Kwa jina la Yesu. Pokea mzee, ndio huyo. Shika kabisa. Shikilia kabisa mzee. Shikilia kabisa mzee. Shikilia mzee. Usiachilie mzee.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. Touch.
Nguvu, nguvu za
Navunja kila communication katika ulimwengu wote wa giza.
msalaba wa Yesu.
Natakasa mwili na roho kwa damu ya Yesu. Nimetamka kufunguliwa kwa ajili ya udada kwa jina la Baba na la Mwana.
Kuna nguvu, nguvu, nguvu
Total deliverance. Amka. Yesu amekufungua kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Total deliverance.
msalaba
Yesu amefungua.
na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Hakuna tena kuteseka.
Inua mikono yako juu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Madhabahu ya shetani yameshindwa na Yesu. Madhabahu ya shetani yameshindwa na Yesu. Madhabahu ya shetani yameshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Kuna power, kuna power katika ulimi wa mtu.
Yes.
Kuna power katika ulimi wa mtu. Nataka leo tudeclare mbele ya shetani ya kwamba hana nafasi tena juu ya maisha yetu.
Yes.
Hana nafasi tena kinyume na baraka zetu.
Yes.
Sema kuanzia leo, kuanzia siku ya leo, laana za kizazi, za kutuma na kujituma na za mababu waliotutangulia zimeniondokea, hazitawahi tena kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia siku ya leo, laana za kizazi, za kutuma na kujituma za mababu waliotutangulia zimeniondokea, hazitawahi nifuata tena kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nimeinulia Mungu madhabahu ya ushindi kwa maisha yangu, mafanikio, maisha mema, ushindi na utajiri, na kwa kupenya kwa kila jambo nitakaofanya nikashinde kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nimeinulia Mungu madhabahu ya ushindi kwa maisha yangu, mafanikio, maisha mema, ushindi na utajiri, na kwa kupenya kwa kila jambo nitakaofanya nikashinde kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hakuna neno ya kunihukumu ama ya kunilaani itakayosimama tena kwa anga yangu, kwa maisha yangu, kwa familia yangu na kwa kizazi changu hadi kizazi cha nne.
Hakuna neno ya kunihukumu ama ya kunilaani itakayosimama kwa anga yangu, kwa maisha yangu, kwa familia yangu, kwa kizazi changu hadi kizazi cha nne.
Na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mchana wa leo umenituma ya kwamba Bwana majeshi, siku ya leo ilikuwa ni siku ya Baba ya kujitukuza na kuonekana kwa ajili ya watu wako. Umeniamurisha nami nimetimiza vile ulivyokuwa umenituma. Wacha Mungu Baba mbinguni, kuanzia sasa ukachukua usukani. Umesema madhabahu imeondoka na imevunjika. Sadaka ambazo Baba tumezitoa za kuvunja madhabahu, naomba zikaongee maisha yetu yote utakapotuweka hapa duniani Bwana. Hizo sadaka Mungu Baba wa mbinguni zikatupigania kwa utukufu wako Bwana, zikapigania ndoa zetu, zikapigania kazi zetu, zikapigania boma zetu, zikapiganie kila aina yote ya mafanikio yaliyo mbele zetu Bwana, kwa utukufu na kwa nguvu zako Bwana majeshi. Naomba hata zikapigania madada zetu na hata mabradha zetu na wazazi wetu na hata watu wa ukoo. Wacha Mungu Baba wa mbinguni hizo sadaka zikaongee. Najua kwamba sadaka huwa inaongea Bwana. Ninakuomba kwa unyenyekevu, kila yote amenyosha mkono wake akakutolea hiyo sadaka, hata ule amekosa Bwana kwa kuwa hana, naomba Bwana vile umetenda kwetu na hata kwao ukatende vile vile, kwa jina lako ikatukuzwe na kuinuliwa Mungu Baba wa mbinguni. Wote watoto wadogo kwa watu wazima, nimetabiria kuanzia leo Bwana, maisha yao ukayabadilishe, wakaona ukuu wako Bwana. Hakuna tena laana, hakuna madhabahu, hakuna maangano na hakuna maroho na hakuna maneno na hakuna historia mbaya inaweza pata nafasi tena kusimama kwa anga zetu
Bwana, wacha wote sasa wakaitwe wabarikiwa, waingiapo watokapo, Baba ukaonekane mfalme. Kila jambo watakaoanzisha wakapenya kwa jina la Yesu. Nimetabiria kuanzia leo sasa, chochote kilichokuwa kimezuiliwa kwao wakapokee pasipo kung'ang'ana. Ufalme wa ajabu, vile huwa maji ya mfereji inapokatika, wakati inapokuja yale maji inakujanga ikiwa na presha mingi. Nimetabiria baraka za kila moja zikaja na hiyo presha ya utukufu wako Mungu Baba wa mbinguni. Wacha wote ukawakabidhi haki zao, zile baraka ulizokuwa umewaombea na kuwapangia tangia misingi ya dunia, wakapokea haki zao kuanzia leo katika jina la Yesu. Hakuna roho ya diversion tena, hakuna stagnation kwa anga zao, hakuna kila spirit yote ya delay itakayopata nafasi tena katika maisha yao. Bwana, nimenena ushindi ukatawale juu yao, waingiapo watokapo, Bwana Mungu wa mbinguni ukaonekane ndani yao. Kila kazi watakaofanya, naomba Bwana ukawa pamoja na wao, watangulie watakapoenda kuondoka mahali hapa. Baba, simama pamoja na wao, wapigania kwa kila njia, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na hata kuamini, amen.